Peke yake. Kwanza wachezaji wa Simba lazima wajitafakari, wanatembea na roho zetu sisi, tunajinanga mtaani kwa ajili ya wao. Sasa chekishia, sisi tunalia leo hii, tuweka wapi sura zetu? Hata kama ni wewe kazini utaenda kweli? Huwezi ukaenda kazini umefunga goli 5 blaza. Wachezaji wa Simba ni wavivu, hawajitumi. Sisi tukisimama katika ukweli, wachezaji wa Yanga wanapambana, tunaonekana si mamluki. Hamna kitu kama hicho. Wachezaji wa Yanga wanajituma blaza, mpira unaonekana.
Unadhani leo mwalimu Robertinho alikosea wapi?
Mwalimu siwezi nikamlaumu direct, mimi nalaumu wachezaji wa Simba. Kocha alipopanga ndo vile vile.
Mashabiki wanasema Aishi Manula hakuwepo katika mechi za nyuma, leo ameenda kuanza. Unadhani makosa Aishi Manula ndio amegharimu timu?
Hapana, sio Aishi Manula. Wachezaji wote kwa wa Simba wote ni wavivu. Hamna mchezaji wa Simba anayepambana zaidi ya Kibu Denis. Wote waliobaki ni wavivu. Mimi sikufichi. Kwa mwendo huu huwezi ukachukua kombe kwa staili kama hii. Umeona? Maana ukimzuia kama huyu mkubwa, wewe unaenda kuchukua ubingwa. Sio utachukuaje ubingwa namna hii? Huwezi ukachukua ubingwa kama mkubwa anakufunga.
Mechi bado, ndio kwanza mechi ya saba kwa
Hatusemi mechi bado. Tumefungwa goli ngapi?
Goli 5-1.
Goli 5-1. Simba Sports sio kufunga goli 5-1. Tumeweza kumzuia National Ahli. Ya nini huyu hapa? Huyu ana nini? Wachezaji wa Simba wajitumi, lazima tuseme ukweli.
Wao unaona labda ni sehemu gani hapo kiufundi au mechi wao hujaielewa?
Sio kiufundi, yani wachezaji wa Simba wajitumi, ni wavivu. Unapozungumzia kujituma, angalia Pacome Zouzoua, angalia Yoyo anapocheza mpira, angalia Mdasiri anapocheza mpira. Sisi hatusemi sio kwamba Simba ni mbovu. Simba sio mbovu. Wachezaji ni wavivu, hawajitumi.
Lakini wachezaji hao walicheza na National Ahli.
Haijalishi Yoyo kacheza na Ahli. Sisi tunachokwambia wewe mwenyewe unaona. Tunakaa hapo VIP blaza, sio masiala, sisi tunaipenda timu yetu. Sisi sio mamluki. Viongozi wa Simba na wenyewe wachezaji wa Simba ni wavivu. Lazima mtafute wachezaji ambao wana perform vizuri.
Sisi tukiingia kwenye stage ya kusema ukweli, wanaanza kusema oh, mamluki. Wengine wanatuposti kwenye magrupu yao wanasema mamluki. Tunaona. Unajua shabiki ana jicho la tatu la kutazama timu yake inavyoenda. Alafu shabiki ndo wa kwanza kuumia kwa kila kitu.
Tunafungwaje na timu ambayo Jana tumeweza kulinda uwanja.
Tunafungwaje na timu?
Sasa kuna haja gani ya kuacha kazi zetu kuja?
Jana tulikesha hapa sisi tunalima uwanja.
Sio kudharau mechi, wachezaji wa Simba ni wavivu wote ndani ya Simba.
Hawajitumi. Sisi ndo tunaumia kuliko watu wote.
Hawajitumi. Ukweli lazima useme.
Kwani sisi tunalipwa?
Na siku zote ukweli lazima useme.
Sisi tunalipwa? Swali.
Silipwi na mtu yoyote, na hakuna kiongozi wa Simba anayenijua.
Kwa nini tunaruhusu kufungwa?
Napambana mwenyewe na maisha yangu na nakata tiketi VIP, nanunua jezi za Simba.
Kwani tungefungwa hata na timu nyingine.
Mpaka sasa hivi jezi zote za Simba tunazo, au sio? Hakuna kiongozi wa Simba leo anayetupa jezi. Kiukweli lazima tuseme na tunasimama katika haki. Wachezaji wa Simba ni wavivu, hawapambani.
Hawajitumi. Yaani unajua kuna namna kujituma. Watu wanajituma, wajitume.
Unakuja kuangalia kwenye kikosi cha Simba, mchezaji anajituma Kibu Denis.
Kibu Denis labda na Saido Ntibazonkiza.
Wote waliobaki wote wajinga tu. Sasa kuna nini?
Watu wanatembea tena wanacheza mpira slow slow. Hapo ukishakutana na Yanga timu kubwa.
Wote kuna nini hapa? Angalia leo hii Max Nzengeli, Pacome Zouzoua amejitafutia umaarufu ndani ya Simba.
Ndio hapo sasa. Haya.
Aziz Ki kashajitengeneza jina.
Wewe Aziz Ki unamzungumziaje ukiingia mtaani?
Kwamba kila siku unapokutana nao na wafunga. Ndio nini sasa?
Hizi dharau.
Mpira huu ni maisha ya watu sasa, kama hivi tunavyoona.
Timu iangalie, sisi tunaumia, tumeacha shughuli zetu. Kwani leo mimi ningeshindwa kwenda kanisani nikazidi kuomba nikakesha kanisani nikatoka mvua imenyesheka. Mbona leo nimeshindwa, nimekuja asubuhi hapa.
Tumeshindwa kwenda ibadani.
Nimeshindwa kwenda hata ibadani. Leo hii tunakuja kufungwa tano. Turuhusu kufungwa tano hata turuhusu kufungwa hata na Namungo na timu nyingine. Sio Yanga. Hizi ni dharau. Hapa wametengeneza historia ya kutufunga si goli 5. Umeona? Kwa nini turuhusu? Alafu Simba iko kwenye nafasi nzuri. Simba ni ile Simba ambayo tangu ianze ligi haijapoteza. Tunakuja kupoteza kwa goli 5. Kweli? Hizi si dharau hizi.
Sasa hapa ndo wale ambao tunawaambia sisi mashabiki wa Simba hakuna mamluki, tunaumia. Mimi sikufichi. Kwa yoyote shabiki ambaye anasema sisi mamluki, hakuna mamluki hapa. Leo hii tukizungumza ukweli unaonekana wewe ni mamluki. Sisi hatulipi ndani ya Simba Sports Club, lakini sisi tuna kila kigezo, hata mkihitaji sisi tuwaoneshe, tunaweza kuwaonesha. Sisi ni wanachama wa Simba na sisi mashabiki wa Simba. Sisi tunaumia. Sisi sio kufungwa goli 5 blaza. Tumetoka kutoka sare na National Ahli Misri. Hakuna timu ambayo imepata sare pale zaidi ya Mamelodi juzi. Sisi Simba leo hii
Una kitu gani cha kuambia, una kitu gani cha kuambia wachezaji wa Simba?
wachezaji wa Simba kuanzia sasa hivi ni wavivu. Hiyo ndo kauli yetu, kwa sababu haiwezekani kila siku tunawasifia Yanga.
Wajitume.
Kwa nini? Sisi tunasifia Yanga kwa sababu tunaona, umeona Yanga wanapambana blaza, mimi sikufichi.
Wajitume.
Wewe mwenyewe nadhani umeona goli 5 sio masiala kwenye dabi, ni aibu. Yaani hii hapa imetukumbusha sisi 2012 tunafunga goli 5, si kama sikosei.
Kwa maana historia imejirudia tena.
Hii story imejirudia. Alafu kingine, siku nyingine wasirudie kumweka mchezaji mgeni rasmi kwenye dabi.
Kwa hiyo kumweka Kibu Denis ndio imefanisha kufungwa.
Mimi hii hapa lazima iende hata kwa uongozi. Kumweka Kibu Denis mgeni rasmi ni dharau kubwa ndani ya dabi. Kwa sababu wale wachezaji wa Yanga, mimi sikufichi, mimi nitaendelea kubaki kwenye ndani ya kumsikiliza msemaji wa Young Africans Bwana Haji Sunday Manara. Yule mwamba hata kama licha na kufungiwa, lakini yule mwamba ana kitu ndani yake blaza ambacho kipo kinaishi. Kwa sababu Kibu Denis ni mgeni rasmi ndio, hatukatai, lakini sio kwenye dabi, hairuhusiwi. Kwa sababu zile video zinatumwa kwenye wachezaji, wale wachezaji wanaona blaza. Cheki, angalia wachezaji walivyotuadhibu. Na kutajia mpaka sasa hivi hakuna mchezaji wa Yanga aliyefunga goli mbili, wote wamefunga goli moja moja. Ni kwa nini? Video zile wameziona za Kibu Denis mgeni rasmi.